Zaituni Nasoro Rukinga ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Kurasini. Kubwa zaidi iliyotuleta hapa sisi mwezi wa pili katika kuadhimisha miaka 47 ya CCM tulikuja huku tukapanda miti, na sasa leo tumekuja tena kufanya usafi kwenye miti tuliopanda na kuangalia maendeleo ya miti miti yetu kama inakuwa au vipi, kutokana na madhara na mvua zilizonyesha, tujue inaendeleaje. Kwa hiyo tulipokuja hapa tumeikuta miti mingine iko vizuri, lakini mingi ni na miti mingine iliyokuwepo hapa ipo imestawi vizuri hivi kutokana na janga la mvua na kutokana na mambo yaliyojitokeza sasa hivi, mafuriko yamekuwa mengi. Na washauri wananchi au nchi nzima tujitahidi kupanda miti, hata kama miti tuliopanda mingine imekufa, lakini mingine ipo. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuleta miti mingine tuje tupande. Moto za majanga ya mmomonyoko ya ardhi zinazuia matatizo mengi. Kwa hiyo naomba tusikate miti, tuzidi kupanda miti kwa wingi, na washauri pia kwa majumbani kwetu na wenye viwanda vyao, kama kuna mifereji iko mbele yetu tujitahidi kuizibua mitaro, yani isiwe na michanga mingi, kwa sababu mitaro ikijaa michanga, maji yote yakijaa pale, maji yakija yanakwenda kwenye nani kusumbua kwa wakazi. Kwa hiyo naomba mitaro izibiti, tuzidi kupanda kwa wingi ili kwa ajili ya kuzuia na kupambana na machangamoto hizi za mapambano ya nani mafuriko na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mimi naitwa Saba Celestine Kiaichumu, ni mwalimu mkuu Mivinjeni Primary School English Medium. Kwa kweli tunashukuru sana hawa jumuiya ya wazazi kuja kutuona, kutupa pole na kutushauri. Miti imestawi kama unavyoona, tulitunza vizuri, lakini pia na mwaka huu tena wamekuja kupanda miti mingine. Tunashukuru sana kwa kutembelea. Lakini kwa issue nzima ya mazingira tunavurugwa sana na kipindi cha mvua, maji yanajaa sana hapa. Kama kipindi hiki maji yalijaa sana, ndio maana hata leo unaona wanafunzi hamna kutokana na mafuriko ya maji. Maji yalikuwa ni mengi sana, ila mwenyekiti wangu Chacha Togocha amemwomba mkurugenzi wa Oilcom Bwana Saidi, namjua kwa jina moja, ametusaidia matrekta ya kuja kuondoa maji na vifaa vingine pamoja na kuwalipa wafanyakazi. Kwa kweli leo tunaamini tarehe 2 watoto watakuja shule, lakini kwa siku 3 zilizopita wasingeweza kukanyaga kwenye eneo hili kwa sababu eneo zima la shule lilikuwa limejaa maji. Nimeshukuru pia walimu wangu wamejitahidi sana kushughulikia hilo, lakini tukiona watu wanatuijia kama wazazi hawa, tunaona wako bega kwa bega na sisi kujaribu kututia moyo. Sisi walimu tunapenda kuambiwa asante na kupigiwa makofi, wakitutia moyo tunafurahi sana. Kwa hiyo tunafurahi, tunaamini tarehe 2 masomo yataendelea kama kawaida, lakini issue ya miti walioipanda unaiona na we mwenyewe unaweza kuangalia huku na huku, miti inaonyesha ya mwaka jana inaonekana na ya mwaka juzi. Pia kuna miti ambayo umeipanda miaka 5 iliyopita ambayo pia tutakwenda kuitembelea pia. Nashukuru sana.
Mheshimiwa mtangazaji, ninaitwa Mchungaji Daktari Canon Isaya Joseph Mugaragu na ishi hapa Kurasini karibu sana na shule hii ya Mivinjeni. Ninashukuru sana walimu na hasa mwalimu mkuu Celestine Kiaichumu ambaye amekuwa akishirikiana vizuri sana na walimu wenzake kuitunza miti hii. Tathmini yangu ninayoiona hapa ni kama 1 ya 10 ya miti iliyodhoofika, lakini 99% imenusurika. Na ningeomba sana wananchi wanaokaa mazingira haya na walio jirani na shule waje wajifunze jinsi ambavyo miti hii imestawi vizuri na inapendeza sana kiasi kwamba wanaweza wakaboresha hata mazingira yao. Mimi nimekaa kule Uingereza. Miti iliyoko hapa inafanana sana na miti ya Uingereza. Mingine ina umri mkubwa sana, lakini cha kupendeza kuhusu miti hii na Uingereza ni kwamba inapuliza vizuri na watu wanaweza wasiugue presha wala kupata matatizo ya mwili kutokana na mazingira mazuri yaliyoko hapa. Wananchi watembelee hapa ili wajue jinsi ya kuboresha mazingira yao. Jambo la pili ambalo naomba sana niseme hapa, sisi kama jumuiya ya wazazi, sisi watu wa Kurasini tumefanya kazi hiyo na tunaendelea kuifanya na tutazidi kuifanya. Lakini naomba tena kama kiongozi wa dini mstaafu niweke neno moja la muhimu sana katika kumpongeza katibu mwenezi wa taifa ndugu yetu Makalla kwa jinsi anavyoomba wananchi wawe wa kweli na wawe wa kusikiliza mambo mazuri yanayofanywa na taifa hili, na wasisikilize mambo yanayotiwa chumvi au kupotoshwa na ujumbe wa aina mbalimbali wanaoweza kusikia kwa watu mbalimbali.
Kwangu mimi maadhimisho haya ni muhimu na linalolizingatia kubwa kabisa ni kuhusu usafi na utunzaji wa mazingira yetu pamoja na malezi ya watoto wetu. Kama ulivyoona tumefika hapa kwenye shule ya msingi Mivinjeni, nia na mazumuni ni kuja kukagua miti ambayo tulikuwa tumeipanda na kuangalia mandhari kulingana na changamoto ambayo imejitokeza ya mvua nyingi zilizonyesha mahali kote nchini. Na kwa kufika hapa nafikiri hata wewe mwenyewe umejionea miti mingi iko katika hali nzuri, na hata ile tulioipanda kipindi cha karibuni michache yake imeweza kuendelea vizuri, lakini tatizo kubwa ndo kama tulivyosema ni mvua zimezidi ambazo zinaambatana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hayo hatuna jinsi nayo, lakini tunajaribu kuangalia ni namna gani basi tunaweza tukasaidia kutoa mchango wetu wa mawazo ili shule hii basi iweze kupunguza. Napenda sana kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa. Nasema mama, unapiga kazi vizuri, unaupiga mwingi na taifa linasonga mbele, amani imejaa tele. Ndio maana Watanzania wote ukituangalia tunatabasamu, tuna furaha kwa sababu mama yetu unafanya kazi nzuri. Tunaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu, wewe pamoja na timu ya wote ambao unaambatana nao katika uongozi waweze kuendelea kulisaidia nchi yetu kwa kutumia busara na hekima, na sisi tuko bega kwa bega na wewe kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa vizuri, na sisi tunatoa elimu pale panapohitajika kutoa elimu. Asanteni sana.